So sasa ni dhahiri shahiri ya kwamba Wakenya wamevunja rekodi kwa mambo ya kipuzi ambayo hayahitajiki kabisa kuendelea, na hino yote imeletwa pale juzi ambapo kulikuwa kuna ule mpira ama ule mchezo wa mpira uwanja Kasarani pale ambapo Kenya ilikuwa inacheza, Harambee Stars ilikuwa inacheza na ile timu kutoka DRC, Democratic Republic of Kenya, ambapo Kenya ilijishindia mchezo ule kwa mshindo ama kwa ushindi wa bao 1-0. Lakini sasa kunavyo vigezo vinne vilivyotokeza pale ambavyo vinaweza vikafanya mpaka timu ya Kenya ikachukuliwa hatua ama serikali nzima ya nchi ya Kenya ikachukuliwa hatua na mwongozo mzima huno ambao unasimamia mchezo huu wa CHAN ambao ni CAF kwa ujumla. Of which Kenya wameonekana kambe kama ama serikali ya nchi ya Kenya wameonekana kwamba wanatia siasa kwenye mchezo wa mpira. Yani serikali ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto imeonekana hadharani ya kwamba kuna uwezekano ikawa kuna ufiche ama kuna siri ambayo wanatumia kutia siasa ndani ya mchezo wa mpira. Na hino yote imesemekana kwa sababu gani? Kunazo tikiti ambazo zilinunuliwa na serikali ya nchi ya Kenya ambapo hazikufika kwa wananchi, yani wale wananchi ambao walikuwa wanataka kununua zile tikiti ili mradi waweze kuenda kujishuhudia ule mchezo pale Kasarani, walishindwa. Wote wale ambao waliingia kwenye ule tovuti ya kupata tikiti, punde tu walipofika walionyesha the tickets are sold out, ikimaanisha kwamba tikiti zimeuzwa zote. Hivyo basi tulitarajia ya kwamba ule uwanja wa Kasarani Stadium ambao ni uwanja wenye takriban viti 48,000 tungeona kwamba umejaa kwa sababu zile tikiti zote ziliweza kununuliwa. Ni uwanja ambao una viti takriban 60,000, lakini kwa sababu ya ulinzi na usalama, wale wenye vyombo vya habari, yani wale not vyombo vya habari, lakini wale wenye kulinda ama wale wenye kushughulikia ulinzi pale walisema kwamba ule uwanja unaweza chukua watu 48,000, yani 48,000. Hivyo basi tikiti elfu na 48,000 zikatengenezwa kwa VIPs plus regulars, lakini sasa tiketi hizi ziliuzwa zote. Automatically tulitarajia kwamba uwanja utakuwa umefika juu, yani umefika pomo, kwa sababu tikiti zimenunuliwa zote. What do you expect? You don't expect even a single seat to be empty. Yani hautarajii kuona kiti hata kimoja kiko wazi, lakini cha kushangaza viti vingi sana kwenye ule uwanja vilikuwa viko wazi, ambapo watu hawakuhudhuria ule mchezo wa mpira, na wale ambao walikuwa wako tayari kutoa pesa zao ili kununua hizi tikiti ili mradi waweze wakaangalia uno mpira, walipata kwamba tikiti zimeuzwa zote. Na kesi iliyopo sasa hapa ni hii hapa, kwa sababu kunao watu wanaosema ya kwamba kuna serikali ama serikali iliweza kununua hizi tikiti na kuwapea watu wake ili waende pale waende wakachant ama waende pale waende wakasema kwamba it's two term, kwa sababu ilijulikana wazi hadharani ya kwamba wananchi especially the Gen Zs ambao ndio sana sana ni mashabiki wa mpira wataenda pale kwenye uwanja wa mpira na waende wakalete ile siasa yao ya kusema two term Ruto must go, two term Ruto must go, two term Ruto must go. Ingekuwa hiyo ndo kama nyimbo nzima pale uwanjani. Hivyo basi serikali kwa sababu haikutaka hizi aibu, ikabidi itafute tikiti wanunue wenyewe na wakawapa watu wa kwao ili waende pale. Sasa nakuachia video tu uweze kuona hapa, ambapo utaona some people ambao inasemekana ya kwamba ni kama walinunuliwa na kupewa tikiti ili waingie pale baadhi, na wengine vile vile wakazificha zile tikiti kuzinunua ili watu wengine wasiingie. Walikuwa wakienda na kusema kwamba Ruto two term ama Ruto lazima arudi kwenye uongozi. Angalia na utazama sikize.
WSR. Still loyal. Mapema 100 years. Two term. Two term.
Bila break.
Wapende wasipende.
Bila break.
Ai, WSR siku zote. Vijana ni wanani?
Get four. Mama hapa get four.
Hapa ndio unasemaje two term? Two term. Mapema.
So kuna yule ambaye ni msemaji wa serikali, yani government spokesman ama government spokesperson, ambaye anajiita Isaac Mwaura aliweza kusimamishwa na kile chombo kikuu cha habari cha NTV pamoja na KTN pale uwanjani Kasarani na kuulizwa hino siasa ama na kuulizwa hino story venye inaendelea kwamba nyinyi kama serikali inasemekana ya kwamba mlinunua tikiti ili wananchi wengine wasiweze kuhudhuria, kwa sababu ya kwamba wangehudhuria basi wangeleta ile siasa uwanjani na wangekuwa kila wakati wanasema "Ruto must go", ama slogan ingine ile ya kusema kwamba "it's only one term", yani Ruto aongoze tu mwongo mmoja na asirudi tena kwenye kile kiti cha urais. Lakini Isaac Mwaura ambaye ni msemaji wa serikali alikataa mambo kama hayo na kusema kwamba hizo ni story tu ama hizo ni scandal tu watu wanaongea, lakini hazina ukweli wowote, na serikali haikununua tikiti ili ikataze watu wengine kuingia kwenye ule uwanja. Kulingana na Isaac Mwaura, hiyo ndo kauli yake. Good. So uchunguzi umeweza kufanywa na unaendelea kufanywa pia vile vile na ili shirika lizima la CAF ambalo linasimamia mchezo wa mpira ndani ya Afrika, na endapo uchunguzi huno utabaini ya kwamba serikali ya nchi ya Kenya ndiyo ilisababisha mpaka vile viti vikawa tupu pale, baada ya kwamba imenunua zile tikiti na kuzihold na kuzizuia ili zisifikie shabiki wa kawaida ambaye ako na azma ya kwenda angalia ule mpira, basi serikali ya nchi ya Kenya itaweza kuchukuliwa hatua, na kuchukuliwa hatua huku ni huenda nchi ya Harambee Stars ambayo inapatikana Kenya ikazuiwa kwa miaka kadhaa isiweze kushiriki mashindano yoyote ya mpira duniani. Ama hatua nyingine ambayo inaweza chukuliwa ni kwamba mchezo ama timu ya Harambee Stars ya Kenya inaweza punguziwa alama aidha tatu, nne, tano, kulingana vile ambavyo watapata makosa yana uzito gani, ipunguziwe alama kwenye mchezo ambao unapaswa. Ama adhabu nyingine ambayo timu ya Kenya inaweza ikapewa, inaweza ikaondolewa mchezo mmoja isiweze kucheza bila mashabiki, yani uwanja ukae bila mashabiki, lakini ile timu ambayo wanacheza nayo against iweze kuleta mashabiki wake pale uwanjani. Na adabu nyingine ambayo inaweza shughulikiwa ni serikali ya nchi ya Kenya ikatazwe kabisa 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 kuingilia masuala mazima haya ambayo ni ya mchezo wa mpira, kwa sababu tunaona kabisa yule ambaye ni rais wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto ameweza kuahidi kitita kirefu sana cha pesa na kusema kwamba basi nchi ya Kenya isikuwe na vyama, isikuwe na siasa na watu wasiongelelee chochote, isipokuwa ameruhusu wananchi wa Kenya na Kenya nzima yote kwa pamoja iongelelee chama kimoja ambacho ni chama cha Harambee Stars na iongelelee siasa moja ambayo ni siasa ya kupongeza Harambee Stars ama kushabikia Harambee Stars ili iweze kunyakua haya mashindano haya na yani wafikishe kule kileleni ambako watakuwa washindi, yes, watakuwa washindi wa mashindano haya ambapo watajinyakulia takriban milioni 600 za Kenya ambazo zitatoka kwenye serikali ya Kenya. Ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.